Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na comment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na tuzo za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa mwezi Novemba zimetolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ambapo zimehusisha vilabu vyote vya Tanzania kwa maana ya makocha, lakini pia kwa upande wa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana kwa mwezi Novemba, ambapo mchezaji Offen Chikola ameibuka kinara kwa kutoa tuzo hiyo kwa mwezi Novemba, ambapo aliyowaua wananchi Young Africans kichapo cha magoli 2-0, Offen Chikola kutoka ndani ya klabu ya Tabora United ambaye yeye ameibuka kuwa mchezaji bora kwa mwezi Novemba. Amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya timu yake. Amecheza katika michezo minne ambayo amecheza, ameweza kusaidia timu yake kupata ushindi michezo mitatu ambayo amecheza, ambayo ni sawa na dakika 351 aliyoicheza kwa mwezi huo. Chikola ambaye alionyesha kiwango kizuri sana akiwa na mwendelezo, aliongoza Tabora United kuizifunga Young Africans kichapo cha magoli 3-1, Mashujaa kichapo cha magoli 1-0, KMC kichapo cha magoli 2-0 na kutoa sare ya mabao 2-2 na klabu ya Singida Black Stars na kujikusanyia alama 10, na yeye akiwa amehusika katika hizo alama 10 vyema kabisa. Chikola amewashinda Yakuba Soni kutoka klabu ya Tabora United, lakini pia Musa Pimpin Kamara kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba aliyoingia nao katika fainali katika mchakato tuzo za mwezi Novemba uliofanywa na kamati ya tuzo kutoka kamati ya tuzo za Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Lakini pia nikufahamisha kuhusiana na kocha bora wa mwezi ambayo hii imekwenda kwa kocha wa Azam Rashid Tausi ambaye amechaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi Novemba wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu 2024 2025 baada ya kuiongoza timu yake kushinda michezo yote mitatu na kupanda kutoka nafasi ya 4 kwa mwezi Oktoba hadi nafasi ya pili. Tausi ambaye amewashinda Fadlu Davids kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na Hamad Ali kutoka klabu ya JKT Tanzania katika mchakato wa tuzo za mwezi uliofanywa na kamati ya tuzo za Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, aliyoongoza Azam FC kuzifunga Singida Black Stars kichapo cha magoli 2-1, Yanga kichapo cha goli 1-0, Kagera Sugar kicha goli 1-0. Hicho ndicho ambacho kimeweza kujiri kwa maana ya mwalimu Rashid Tausi kuweza kuchukua tuzo hii. Nakumbuka tu ni mwalimu ambaye ni mgeni, lakini pia ameendelea kuzoea timu yake, lakini pia ameendelea kuwazoea wachezaji wake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweka muunganiko mzuri ndani ya timu yake, lakini pia anaendelea kupata matokeo chanya baada ya kuweza kuondoshwa kwa mwalimu Yusuf Dabo ambaye alikuwa ni kocha mkuu ndani ya klabu ya Azam FC. Sasa ni Rashid Tausi ndiye ambaye ameweza kuchukua tuzo, lakini pia Offen Chikola. Sasa tuzo hizi ambazo zimeweza kutolewa, mtazamo wako ni upi? Walistahili kupewa tuzo hizi hawa ambao wamepokea tuzo hizi kwa maana ya kocha bora, lakini pia mchezaji bora? Maoni yako ni yapi? Weka maoni yako hapo, alafu tukutane kwenye comment. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.